Upande wa sera za matumizi katika mwaka 2022/23, sera zitakuwa za kubana na kuondoa matumizi yasiyo ya lazima. Katika kutimiza azma hiyo, serikali inatarajia kudhibiti ununuzi na matumizi ya magari kwa kuzingatia waraka wa Rais namba 1 wa mwaka 1998 kuhusu hatua za kubana matumizi ya serikali na waraka mkuu wa utumishi wa umma namba 2 wa mwaka 2021 kuhusu utaratibu wa kutumia magari, aina za staili za magari kwa viongozi katika utumishi wa umma ili kubana matumizi. Baadhi ya maeneo yenye gharama kubwa sana kwa serikali ni ununuzi wa magari, ununuzi wa mafuta ya uendeshaji, ununuzi wa vipuri na matengenezo. Tunapanga kuchukua hatua za muda mfupi na za muda mrefu. Lazima matumizi ya serikali na matumizi ya watumishi wa umma yote yaakisi ugumu wa maisha wanaopitia wananchi wetu kufuatia athari za majanga hususan Uviko 19, ili fedha zinazopatikana ziweze kufanya mambo muhimu hapa nchini. Hatua za muda mfupi zitakazochukuliwa ni pamoja na kupunguza safari za ndani na nje, kukata fedha za ununuzi usio wa lazima, kupunguza ukubwa wa uwakilishi kwenye mikutano ya ndani na nje. Tutapimiana mafuta ya magari ya serikali kila mwezi kufuatana na shughuli za lazima. Utaratibu huu unatumika hata kwa wabunge na hawajawahi kuacha kufanya ziara.